Lazima tuangalie katika maisha yetu kwamba ni nini kinachotuongoza. Neno linasema katika Luka 18:1 kwamba akawaambia mfano huu kwamba imewapasa kuomba kila siku pasipo kuchoka. Kwa hiyo kumbe kuomba ni sehemu ya maisha yetu. Hatuna namna ambayo tunaweza tukajiepusha na kuomba, tunaweza tukaacha kuomba. Kuomba ni sehemu, wanasema wazungu, ni part and parcel ya maisha yetu. Ni lazima tujikite katika hilo. Na Mungu tunapozidi kuwa karibu naye ndivyo na yeye anavyozidi kuwa karibu na sisi. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kadiri tunapomwelekea na yeye anatuelekea. Tukumbuke mwana mpotevu alipoamua kurudi kwa baba yake, baba hakusubiri mpaka alipofika, bali alimfuata kule kule. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.